Charada, mbona umekuwa mgumu kunielewa ndugu yangu? Umekaa huku wakati kule kazi inatakiwa iendelee. Tatizo nini?
Yaani bro, kila nikija kupamba kwenye harusi ninakuwa na stress sana bro. Yaani sijui kwa nini.
Sikiliza nikwambie Charada, mdogo wangu, hakuna chochote chenye mafanikio kikakosa kuwa na gharama. Sasa nakushangaa kila siku tukikaa nyumbani na kuambia mpenzi weka kuacha kwa sababu ya kazi. Ulikuwa una kitu, sasa hivi umepata 2000, 2000, 2000, 3000, umenunua mpaka na simu ya 300,000, 400,000. Sawa, jitafute, tengeneza mfumo wako wa maisha. Na kazi ngumu kupata. Charada, badilika. Dunia sasa hivi mtu kitu, kama una kitu watu wanakudharau. Sasa unang'ang'ania nini? Unang'ang'ania kupendwa? Ulikuwa unashinda nyumbani tu siku zote. Nikasema hapana, ngoja nimchukue mdogo wangu nifanye mpango wa kazi, aje huko afanye kazi, kusudi hata punguze mawazo. Nimekuleta huku sehemu ambayo unaweza kujitetea, bado umekuja unaendelea na stress hiyo, unakaa na simu tu wakati wote, unamtumia message mtu ambaye hakujibu, akufanya nini. Wewe jifunze kupitia mimi.
Yaani bro, kila nikijitahidi nifate mwenendo wako nashindwa. Unajua wewe una mwenendo kipeke yako kabisa yani. Yaani sijui niseme vipi. Naumia bro, naumia sana.
Sikiliza Charada, hata kama inauma, unatakiwa unielewe mimi nilivyokuambia. Kwani hapo kinachokushinda kigumu ni nini? Fanya maamuzi. Kwani ulizaliwa naye? Wewe si umezaliwa na mimi tumbo moja? Wewe umezaliwa naye? Ulizaliwa peke yako na utakufa peke yako. Hata mwanamke akupende vipi, hawezi kukwambia ili kaburi, sawa? Mumeo huyu hapa tumemuingiza kwenye mwanandani, sawa? Na wewe tukufukia, hawezi akakubali. Na baada ya mwezi, na baada ya kumaliza eda au baada ya kumaliza miezi kadhaa atakuwa na mwanaume au ataolewa. Sasa mimi nashindwa kukuelewa. Unaendelea kuumia katika kitu ambacho hakina faida na wewe. Kwa nini yeye akuonee huruma? Charada, unaniangusha mdogo wangu. Kwa mfano sasa hivi wewe usitokee ghafla hapa, inakuwaje? Aifikiria sasa hizi wenyewe maharusi wanakaribia kuja, hatujamaliza kazi ya watu, tutaonekana wazembe. Charada, badilika.
Sawa bro.
Sasa hivi tunapata kazi ndogo ndogo, siku moja tumekuja tumepata kazi kubwa, sawa? Unajua wapambaji wanafikaga mpaka Ikulu au hujui?
Nalijua hilo, nalijua.
Sendo wapambaji, alafu unafika Ikulu mara mheshimiwa anapita na kukuta yeye.
Nalijua bro.
Akiangalia uso wako unazungumza kabisa kwamba wewe una stress.
Hamna, haiwezi kutokea.
Sikiliza, watu makini huwa wanakuwa na watu makini.
Kweli kabisa.
Vaa uhusika wako, wewe ni mwanaume.
Sawa, nimekuelewa bro.
Lakini naomba nikwambie kitu kimoja. Wakati niko kule gari ya bia inaingia, nimeona umetoa macho utafikiri mjusi amebanwa na mlango. Tafadhali, no, hapana.
Hamna, hamna bro.
Ukigusa bia tutagombana. Wewe kama ni mpambaji, umekuja katika kupamba, pamba, maliza, hudumia. Kama kutakuwa na stahiki yoyote, labda chakula ama nini, mtaandaliwa, mtapewa. Lakini wewe baada ya kupiga picha na wewe unaenda kukaa kwenye nani? Hizo picha anapiga nani? Unaenda katika buffet kwenda kuchukua chakula.
Eh, kweli kweli kweli.
Unakunywaje katika shughuli za watu? Wewe umeletwa hapo kunywa?
Kweli. Hamna.